Ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
Yeye ndiye wokovu, uzima na ufufuo wetu. Nasi tumeokolewa na kusalimishwa naye.
Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho takatifu ya Alhamisi Kuu. Tunaanza leo kuadhimisha mafumbo ya wokovu wetu baada ya mfungo wa Kwaresima. Katika adhimisho hili tunakumbuka siku ile ya karamu ya mwisho wa Bwana, na karamu hiyo imetuachia Ekaristi Takatifu, ambacho ni chakula cha uzima, chakula cha roho zetu, chakula kiletacho uzima wa milele ndani mwetu. Ni sadaka ya Kristo kwa ulimwengu, ni sadaka yake kwetu ambayo na sisi tunaalikwa tujifunze kwake, tumuige na tujisadake pia kama alivyofanya yeye. Pamoja na Ekaristi, Yesu anaweka pia sakramenti ya daraja ya upadre ili kile alichokianzisha kiendelee. Anawasimika wale ambao wataendeleza kile alichokifanya, maana yake kumfanya awe hai katika maisha ya Wakristo, na kwa namna ya pekee kurudia kwa njia yake na kwa ajili yake kile alichokiacha, mwili na damu yake takatifu. Mapadri wamewekwa kwa ajili ya hilo kwanza kabisa. Kwa hiyo tuwaombee mapadri wote. Kila mmoja nadhani anajua pia mmoja au wawili watatu ambaye anaweza kawaombee pia kwa namna ya pekee, awadhamini kwa kuwaombea waishi na waendeleze vizuri utume Walioitiwa na Kristo, kumfanya Kristo awe siku zote kati ya watu wake. Pamoja na daraja, sakramenti ya daraja na ya Ekaristi, Yesu pia anatupa mfano wa huduma, tuhudumiane, ambayo ni ishara ya upendo, upendo wenye kujiweka katika matendo. Na hili amelidhihirisha kwa njia ya kuwaosha miguu mitume, na anawaambia, kama nilivyofanya mimi, fanyianeni na nyinyi. Osheneni miguu nyinyi kwa nyinyi. Basi tumuombe Mungu atuwezeshe tuweze kuadhimisha mafumbo haya kwa moyo wa uchaji na ibada, na tujaliwe nasi baraka na neema zinazotuandaa tufike kwenye Pasaka. Tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Adhimisha karamu takatifu sana ambamo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa heshima ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja, kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri.
ya milele. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 11 mstari wa 23 hadi 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa baraka kwa Bwana niliyowapa nanyi, Kwa kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende hivyo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika maisha yetu sisi wanadamu, panapojitokeza matukio makubwa, tunakusanyika na bila shaka chakula kinaandaliwa. Anapozaliwa mtoto, familia tunafurahi, na sijui sasa tunafanyaje, lakini zamani anaporudi nyumbani kutoka huko alikozaliwa, wanafanya sherehe ya kumpokea na wale wanafurahi. Pakiwa na tukio jingine makubwa zaidi ni kuzaliwa, ambayo kweli hayapotei, siku ya harusi na siku ya kufariki. Lakini hapa katikati pana pia matukio mengine ambayo yanawafanya familia na ndugu, majirani wakutane na wale pamoja. Mtu akitaka kusafiri anawaaga pia ndugu zake, marafiki, na pia wanaweza wakakutana, wanakula na kunywa, na kumbukumbu inabaki. Masomo tuliyoyasikia leo yote yanagusia kula pamoja. Wanakula pamoja, chakula kinachounganisha, chakula kinachofanya watu wawe wamoja, chakula kinachowakusanya watu. Katika somo la kwanza tumesikia namna gani wana wa Israeli wameambiwa wajiandae kwa kutoka katika utumwa na kwenda kwenye nchi ya ahadi kuwa huru.
Kwa ajili ya Mungu. Na wakapewa maelekezo, lazima wale jioni hiyo iliyotangulia, wale waandae chakula kila familia. Maana yake wakusanyike kifamilia, na endapo familia mtakuwa wachache na yule mwana kondoo chakula ni kingi, basi muambie majirani wasimuue kondoo kule, mchangie kile kilicho. Kwa hiyo huyu kondoo anaunga sio tu wanafamilia, lakini pia na majirani, familia mbili, tatu, nne, jumuiya. Katika somo la pili tumesikia kwamba siku ile Paulo anawaambia Wakorinto alichopewa na yeye alichoambiwa ya kwamba Yesu siku ile amefanya karamu na wafuasi wake, alitenda, aliwapa sio tu chakula, lakini akawapa mwili wake na damu yake. Mwili kama chakula, damu kama kinywaji, karamu ya mwisho. Kwa hiyo chakula kikawa kitu cha muhimu sana kinachowaunga watu, kinachowaunganisha, kinachowakusanya, kinachowafanya wawe kitu kimoja. Mwana kondoo aliyechinjwa katika Pasaka ile ya Wayahudi huko Misri ni huyu mwana kondoo ambaye sisi tunamjua Yesu Kristo, ambaye yeye amejitoa mwenyewe, hakumtafuta mnyama, lakini amejifanya mwenyewe mnyama awe chakula na kinywaji kwa ajili yetu. Na isitoshe, yeye ni Mungu. Kwa njia ya Ekaristi Takatifu tunapokea maisha ya kimungu ndani mwetu, tunauishwa kuwa kweli wana wa Mungu, watu wanaombeba Mungu, watu wanaompokea Mungu na kumdhihirisha kwa maisha. Yesu alitambua ya kwamba kielelezo kizuri ambacho kitamfanya abaki milele, adumu kuonekana na kuwa na wafuasi wake ni kujifanya chakula kwao, kwa sababu mwanadamu anahitaji kula kila siku, na chakula kinamfanya mwanadamu aishi. Na kama tunavyoshughulikia sana chakula cha kimwili, ndivyo Yesu anahitaji tujishughulishe pia, tushughulikie chakula cha kiroho kinacholeta uzima wa milele ndani mwetu. Tunahangaika sana kutafuta chakula cha kimwili, tupate chakula, na muda wetu wote na fikra zetu zote na maisha yetu tuseme tunahangaikia tupate chakula, na tupo tayari kuumia, tupo tayari kutoa pesa nyingi, mali, gharama, tunagharamikia chakula hiki ambacho hakidumu ndani ya tumbo na wala hakituhakikishii kwamba tutaishi kwa sababu tumekila. Kuna chakula kingine ukila unaanza kuharisha, ukila unaanza sikia kizunguzungu, na sisi wengine ukila kile unasikia kweli nguvu zinaisha mwilini, unataka kudondoka. Kwa hiyo sio kila chakula pia kinafaa. Jitihada tunazozifanya kwa ajili ya chakula cha kimwili azipate Mambo ya kiroho kitu kinachofanana nacho. Kwa nini unakusudia wewe unaamua kuacha njia ya kupokea chakula hiki cha uzima, aimradi yani unajiingiza mambo mengine ya ajabu ambayo yanakuzuia usipokee chakula chenyewe, na unajua ni chakula cha uzima, na unajifanya Mkristo kwa sababu unataka uwe na uzima wa milele, na unaungama kila siku kwamba unasadiki uzima wa milele ambao tunaupata kwa njia ya Ekaristi hii, mwili na damu ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya Mungu na maharage unachagua nani? Maharage eti ya ngosha na mapima. Yaani nyinyi yaani ni kwepesi tu, unaenda kuchagua ile, yani na matokeo yake haukomuniki. Si umejichagulia? Umechagua mkeima au ngosha? Sawa. Na unajua wazi ya kwamba hili halitakiwi. Maana yake umechagua kati ya Mungu na maharage, umechagua maharage. Lakini huyu ngosha au huyu mkima wako atakufikisha mbinguni? Utapata uzima wa milele kwa sababu na wewe uko kwa fulani. Na wakati mwingine fulani lenyewe ni pagani tu, halijui Mungu, halijali, hamna kitu. Na wewe niko mke wa fulani, mume wake na nani? Ndugu zangu, tuenzi Yesu ametuachia yeye mwenyewe katika Ekaristi Takatifu kusudi tuishi kwa yeye na tuwe na uhakika wa uzima wa milele. Nitayarudia huko mbeleni. Pamoja na Ekaristi, Yesu ameweka na sakramenti ya daraja. Na sakramenti hii ameifanya kwa sababu Ekaristi iendelee kuadhimishwa. Kile alichokifanya siku ile kiendelee kutendeka kwa ajili ya watu wote hadi atakapokuja. Mapadri wamewekwa kwa ajili ya kufanya Ekaristi Takatifu. Kwa njia ya mapadre, Yesu Kristo anaadhimisha na jumuiya ya waamini wanaokusanyika Ekaristi Takatifu. Anawaambia nao, anatuambia na sisi leo, huu ni mwili wangu, twaeni muule, na hii ni damu yangu, twaeni muinywe kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwanza amewaambia mitume, maana yake warudie hayo, na ndiyo maneno yamewapa mamlaka, uwezo wa kufanya Ekaristi. Mfanye hivi ninavyofanya mimi, kwa kufanya watu waendelee kuishi hiki ambacho tunatenda leo. Ukumbusho hapa Sio kwamba waweke kwenye akili zao watakuwa wananikumbuka kama tunavyokumbuka sijui tumekula maharage na nani siku fulani hivi. Hapana, si ndio ukumbusho. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, maana yake mnapotenda hayo mimi ninakuja tena na ninarudia yale yale mambo. Tunakumbushana, tunaleta yawe mapya kwa siku ile, kwa muda ule tunarudia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposhiriki kwenye misa takatifu, Yesu Kristo anakuja, anatupa Ekaristi, chakula cha roho zetu, mwili na damu yake, tuvile na tunywe ili tuishi kwa yeye. Na wale ambao anafanya nayo kazi, wale ambao kwao Yesu anatenda kati yetu ni mapadri. Ndiyo maana ndugu zangu, lazima tuthamini mapadri, tuthamini mapadri, tuwaheshimu mapadri, tuwapende mapadri, tuwasaidie mapadri. Asipokuwepo padri hakuna Ekaristi. Niambieni nyinyi, tukajaza hii eneo lote huku na makatekista, mtakomunika? Hata kama wanajua kusali na kuhubiri vizuri, hawana uwezo wa kufanya Ekaristi. Anaye uwezo ule ni padri. Na tunaposema padri, tunaanzia kwa askofu. Askofu ndiyo padri mkuu, na sisi wengine ni wasaidizi wake. Kwa hiyo tuwaenzi mapadri. Kama tunaona kweli umuhimu wa Ekaristi, bila shaka tunatakiwa pia tuone umuhimu wa padri. Hivi na nyinyi mna mapadri? Mnao? Hivi kwa siku ya leo mlijua kama ni siku ya mapadri? Ni sikukuu ya mapadri? Mmejua eti eh? Mlimtakia paroko sikukuu njema? Yaani hamna kabisa. Muko mambo yenu na yeye afie huko kwake. Hayo sio vizuri. Kama wa eneo jingine wanamtakia padri wenu, paroko wenu wanamtakia heri ya sikukuu ya leo na aliyapata. Lakini sisi tulio hapa ambao anatuhudumia, yupo pamoja nasi, ndugu mliho mliho mola hivi inaenda sawa kabisa jamani. Kama tunashindwa na ishara tu moja ile ndogo kabisa, wengine wanatuma hata kazawadi kwa padri wao kakumtia moyo. Padri anatolewa kwenu na anawekwa kwa ajili yenu. Mumuenzi, mumsaidie. Nilikuwa Chabula hapa jioni kabla sijafika hapa, nawauliza sasa, nyinyi leo ni sikukuu yetu sisi mapadri, nyinyi leo mnatufanyaje tu, mnatuachaachaje? Wananiangalia tu. Nikawauliza, hakuna hata kafuru kamoja Na sisi tutaenda tukachome tukale, kwamba leo tunatoka kwa ndugu zetu wa chakula. Wanaenzi kwamba sisi ni mapadri wao, watu wanaowaletea Yesu Kristo, watu wanaofanya Yesu Kristo afanye atende ili awatakatifuze. Tunawaacha tu au shauri lao. Mimi nawachokoza, wangapi mmenitumia paroko leo message? Hawa mna namba zao. Hey, kwa mambo mengine mnajua, mnakumbuka, lakini hayo ya wahusuyo wao hamna. Sasa hii haijenge ule undugu, haijajenga undugu. Namna nyingine ya kuwasaidia mapadri na kuwaonyesha kweli kama tunawapenda ni kuwaombea. Tuwaombee mapadri wetu, kila mmoja kati yetu hapa. Kwanza tuwaombee mapadri wote kwa ujumla, lakini kila mmoja wetu hawezi kosa wawili, watatu, wanne, watano ambao anawajua wa karibu, awaombee zaidi, ili waweze kuendana na wito ule na utume wenyewe wa kumleta Yesu ili apate kutakatifuza watu wake. Tuwaombee mapadri, tusibaki tu pale kuwa na laumu mapadri. Oh, yule mbaya, yule mkali, yule hivi, yule hajui, yule hataki, yule... Hayo yote hayaleti suluhisho, hayaleti suluhisho. Ukaniambia mimi ni mfupi, hivi unaongeza nini au unapunguza nini? Na kuna watu wanatoa majina kama hayo, yule mfupi, yule kipara, yule, yani majina ya ajabu ajabu. Hivi ni heshima hiyo jameni? Hivi tunawaenzi kabisa kwamba ndani ya hawa Yesu yumo? Nao ni wanadamu. Tuenzi mapadri, tuwapende mapadri, tuwasaidie. Na tunapowaombea vizuri ni kwa ajili yetu. Wanapotuhudumia wanatuletea utakatifu wenyewe, wanatushirikisha kwa matakatifu ya Mungu, wanatuwezesha na sisi tuinue mioyo yetu, tuinuke, tumuinukie Mungu. Jambo la tatu ni la kuosha miguu. Katika tendo la kuwaosha miguu wanafunzi wake, Kristo na Bwana wetu anatufundisha utumishi mnyenyekevu. Na ujumbe wake ni kwamba hawa mitume watumikiane kwa upendo, wasaidiane, wainuane, watakasane, wanyenyekeane. Ndio ujumbe huo kwetu pia. Na ni kwa njia hiyo tu tutaweza kueneza vema na vizuri zaidi ujumbe wa Injili. Na ndiyo maana Yesu baada ya kutenda hilo amewapa swali zito zito sana akisema, je, mmeelewa hayo niliyowatendeeni? Mmeelewa? Ninawapeni mfano ili nanyi pia mfanye kama nilivyowafanyieni. Ndugu zangu, sisi nasi tunataka maisha yetu Yaingie katika huu mfumo wa Kipasaka. Mfumo wa Kipasaka ambao ni wa kujitoa, kama Yesu alivyojitoa, akajitoa maisha yake, akakubali kuteswa kwa ajili yetu, akafa, amepokea kifo, lakini amefufuliwa. Maisha ya Kipasaka ndiyo hayo, yanaanza tangu Ekaristi. Maisha ya Kiekaristi ambayo ni maisha ya utume na huduma. Ametuhudumia akitupatia mwili na damu yake, maisha yake. Nasi maisha yetu yapambwe na utumishi mwema, lakini na unyenyekevu pia. Hatuwezi kuwa wainjilishaji wema kama hatuko tayari kutumikiana. Hatuwezi kuwa Wakristo wazuri kama hatuko tayari kutumikiana. Na kutumikiana hapa sio tu kutumikia mume wako au watoto wako. Tumikia Mungu, tumikia kanisa, tumikia familia, tumikia jamii, tumikia yule aliye karibu nao. Tutumikiane. Tutumikie kama Yesu alivyotufundisha. Kama Yesu alivyotufundisha. Tusiwe na utumishi wa faida. Wa faida. Pale ambapo sipate cha kwangu, mimi siendi, sifanyi lolote. Na kama Ekaristi ni mahali ambapo Bwana anatuosha miguu, basi maisha yetu ya kila siku yatuwajibisha kufanya hivyo hivyo. Tunapokomunika na wewe, ujue unatumwa kwenda kutumikia. Haiwezekani kupokea, kushiriki, kukomunika kwa Ekaristi Takatifu ambalo ni tendo takatifu na kuacha kuendeleza tendo la kuoshana miguu. Haiwezekani. Ekaristi ni maisha, na ndiyo maana vinashikamana, vinashikana pamoja. Yesu hakutaka kuwa mtu wa maneno tu. Ekaristi ni maisha, ni uhai, ni upendo. Na Yesu anatuachia huu mfano ulio hai, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Kuosha na kuoshwa miguu ni sehemu ya maisha ya Kikristo, lakini pia ya muhimu zaidi katika maisha yetu, tumwache Yesu atuoshe miguu. Tumwache Yesu atuoshe sisi. Na ndiyo maana amemwambia Petro, nisipokuosha mimi basi huna ushirika nami. Kwanza Yesu atuoshe miguu sisi ili tuwe safi. Alafu tukisha kuwa safi tunapata nguvu ya uwezo ya kuosha wengine. Kwa hiyo tusogee kwa Yesu atuoshe. Kutoka kwetu Yesu anahitaji uwepo wetu na kumpa Yesu nafasi ya kutuosha miguu. Na matokeo tukimwachia, basi na sisi tutafanya kama alivyofanya yeye, yaani kuosha miguu ya wenzetu. Tuelewe, tumuelewe. Ekaristi kuu ya Yesu, ndugu zangu, inaanza kwa kuosha miguu na kumalizika na ushuhuda katika utukufu wa msalaba, ambao ni tendo pia ya kujitoa. Kuosha miguu na kwenye msalaba. Sasa kama sisi tunajua umuhimu wa Ekaristi Takatifu inayoungana na tendo hili la kuosha miguu, basi lazima na sisi tuingie katika njia hiyo. Tumuombe Mungu atuwezeshe kwa Pasaka hii, tujiandae vizuri, tuanze kukomunika vizuri, Tukiwa tumejiandaa, tukiwa tumeoshwa, tumetakaswa naye, tuweze na sisi baadaye kutenda, kusaidiana, kuinuana, kutakatifuzana, kuinjilishana. Ndiyo matendo ya kuoshana miguu, kuoshana kichwa. Sisi tuoshane maisha, na tuanzie kwenye familia zetu, na tukiyatenda vizuri, maana yake Ekaristi itakuwa na imezaa matunda yake ndani mwetu, na hivi kesho tutakumbushwa pia tofali jingine la mateso. Tukubali kuteswa pamoja na Kristo, tukubali kubeba msalaba wetu, ili tuweze pia na sisi kufufuliwa, kusherehekea Pasaka. Tuombe Mungu atuongoze na Yesu Kristo ambaye tutampokea leo kwa njia ya Ekaristi Takatifu atufundishe zaidi kuwa na sisi tunatakiwa tuwe Ekaristi kwa wenzetu, maisha yaliyotolewa kwa ajili ya wengine. Bwana awe nanyi. Osha miguu, wale walioandaliwa wapite hapa mbele. Mmekuwa 12? Nani Yuda kati yenu?
Ee Mungu, tunakutolea sadaka ulizotujalia, twaleta kwa moyo mweupe, pokea Mungu wetu. Tuungane sote, tuwe mnyororo mmoja na sadaka zetu. Tuungane sote, tuwe mnyororo mmoja na sadaka zetu. Kumbuka ukimtolea Mungu sadaka utazidishiwa. Hivyo kwa nini tusishikamane kama mnyororo kumpa Mungu wetu? Kumbuka ukimtolea Mungu sadaka utazidishiwa. Hivyo kwa nini tusishikamane kama mnyororo kumpa Mungu wetu?
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatendeka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliyekuwa ni wa kweli na wa milele, alipoweka utaratibu wa sadaka hii ya kudumu, alijitoa wa kwanza kwako kafara ya kuleta wokovu, akatuagiza na sisi tuitoe kwa kumkumbuka yeye. Nasi tunaimarishwa tupokeapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu, na tunatakaswa tuinywapo damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus Nkwande na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao.
Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yetu, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na washahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo na Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao, tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee vema sadaka ambayo sisi watumishi wako na familia yako yote tunakutolea katika siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipowakabidhi wafuasi wake mafumbo ya mwili na damu yake wapate kuyaadhimisha. Na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe na laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake kwa ajili ya wokovu wetu na wa watu wote, ndiyo leo alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako. Ee Bwana, nakutukuza, Ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, ee Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao na kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felicita, Perpetua, Agatha, Lucia, Anyesi, Cecilia na Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na yaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Tazama Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wenye kualikwa kwa karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, kama vile tunavyotiwa nguvu na karamu ya mwanao hapa duniani, vivyo hivyo tujalie tustahili kushiba katika karamu ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tunataka kuanza maandamano ya Ekaristi Takatifu. Tutatoka altareni hadi huko kwenye tabernakulo mpya ambayo ni eneo la kushiriki pamoja na Kristo. Yesu anatoka katika mahala pake pa kawaida na anaanza mateso. Sisi tumsindikize katika hali hiyo, mateso yaliyotuletea wokovu, tushiriki pamoja naye, tusali na tujiombee na sisi pia tuweze kubeba vema msalaba wetu, tuchukue kwa uvumilivu mateso, shida na magumu ya maisha. Sasa sijui kama kuna utaratibu wa kuabudu huko nyuma. Kuna utaratibu uliopangwa? Basi kama hakuna, tutaabudu sote huko, na muda utakaofaa basi tutaondoka.
Furahiwe nyimbo tuzipaze, leo ni sikukuu ya mkombozi wetu.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina.
Walipokwisha kula Pasaka ya zamani, Mkombozi kaiweka nyingine kwa sisi.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina.
Viumbe na dunia na vya mbinguni.
Njoo shuka kwetu, mwabudia, mwangukia Mwanao Mungu tu. Ututie shime mama, tuweze mpenda daima, leo duniani, kesho uwinguni.